Kwa hivyo ardhi kama inaweza ikakukataa, kinyume chake inaweza ikakukubali.
Ndiyo mama. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ardhi ikikukubali inakupa matokeo chanya.
Ndiyo.
Lakini ardhi kama inakukataa itakupa matokeo hasi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na katika Biblia sehemu nyingine inasema ardhi, sehemu nyingine nchi, sehemu nyingine mavumbi, lakini yote ni ardhi. Bwana asifiwe sana.
Yes, glory.
Mwanadamu mimi, mwanadamu wewe, ulitokana na ardhi.
Yes.
Wiki iliyopita tuliangalia namna gani Mungu alisema tufanye mtu kwa mfano wetu.
Yes.
Kwa maana yake wewe umefanana na Mungu, wewe ni sura ya Mungu.
Ndiyo.
Na kama ardhi inaandika habari za mtu, hata mbingu inaandika habari za mtu.
Yes. Ndiyo mama.
Ni jukumu langu, ni jukumu lako, ardhi iniandikie mema na mbingu iniandikie mema.
Yes, amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mara nyingi tumedanganyika sana kwenye dini. Tumesema mambo ya udongo ni ushirikina.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi mpaka nije nikufundishe kitu nimekifanyia uchunguzi wa kutosha.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Mungu ndiye wa kwanza kutumia udongo kumtengeneza mwanadamu mwenye sura kama ya kwake.
Ndiyo. Yes.
Tunakumbuka Yesu, Yohana sura ya 8 mstari wa 8, ambapo alimletea mwanamke mzinzi. Yesu akamwambia asiyekuwa na dhambi aanze kumpiga mawe.
Ndiyo.
Watu wote kimya. Yesu akaandika chini,
Yes.
asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe.
Ndiyo.
Biblia inasema wale watu waliposikia, walisikia wapi?
Ndiyo.
Yesu alikuwa anaandika. Ina maana ardhi inasema.
Ndiyo. Yes.
Wakasoma, wakatawanyika wote. Mwanamke akajikuta amebaki na Yesu tu. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.